Masuala haya hasa ya kimaendeleo serikalini, unaona kuna zile national projects zinazofuata hapo ni hizi zinazotekelezwa kwa ngazi za huku chini, ambao tulioko huku ndio sisi na ndio tunaosimamia implementation huku chini. Na kwa misingi hiyo tukijisahau tu hivi vitu vinavyotekelezwa huku chini havitajulikana kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki na hiki kinatekelezwa ngazi ya huku, ambayo mara nyingi ndio yanayogusa moja kwa moja wananchi. Moja kwa moja wananchi. Kwa hiyo ni lazima jamii tuifanye itambue kwamba serikali yao inafanya mambo kwa ajili yao. Serikali yao inawajali kwa kuhakikisha kwamba zile changamoto walizonazo inazitekeleza. Kwa hiyo ni lazima tuwaambie, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali haiwezi kutekeleza mambo yote kwa wakati mmoja, sehemu zote, na kila mmoja akaweza kunufaika, kwa sababu huo uwezo haupo. Hata developed countries nazo hivyo hivyo zinatenda hivyo hivyo. Kwa hiyo na ndio maana kila mwaka tunakuwa na budget, kwamba tunakuwa na budget, tunaweka kipaumbele kwamba hiki na hiki na hiki vyote ni muhimu, vinahitaji vitekelezwe. Lakini kwa sababu resources zetu haziruhusu kutekeleza kila kitu hapa, basi leo tuanze na hiki. Sasa tutakapoanza na hiki, ni lazima tumjulishe na yule ambaye bado yeye hajafikiwa, ajue kwamba kuna kitu kinatekelezwa huku. Kwa hiyo ipo siku na mimi nitafikiwa zamu yangu itakapofika. Kwa hiyo tunao wajibu kwa kuhakikisha kwamba tuna disseminate this information za mambo yote mazuri yanayotendeka, na kwa kupitia maafisa habari, kwa kweli nafikiri ni msaada mkubwa kwetu. Tunayo changamoto kama ambavyo nimesema, kama hivyo mkoa mzima una halmashauri 7, lakini halmashauri 2 tu ambazo zina afisa habari. Lakini vile vile hapa kwenye headquarters ya mkoa na penyewe bado hatuna. Kwa hiyo tunayo changamoto kweli. Na kwa sababu nyinyi mnatoka kwenye taasisi yetu sasa tunayoitegemea, basi mtusaidie kwa namna moja au nyingine.
Pita ambako wako kwa sababu tunataka kuangalia shughuli wanazozifanya
Wanazozifanya.
na kuona mafanikio, lakini changamoto zilizopo, kama tuna uwezo wa kushauri namna ya kuzitatua, maana wote sisi ni serikali na lengo letu ni kuimarisha hizo shughuli.
Mm. Ndio.
Lakini pia kuna ushauri tunautoa kwake yeye kama mtekelezaji na kwa uongozi. Sasa tumeongea na afisa habari hapa ambaye kwa kweli mimi nasema katika kote tulikopita
Mm.
naye ni jembe.
Mm.
Tumepata mtu mzuri, tunachoomba tu uongeze ushirikiano, japo katuambia yeye anapata ushirikiano kutoka kwako kwa 100%, lakini tuna tulivyovigundua ambavyo tunashauri tu katika kumwezesha.
Mm. Mhm.
Tunakuomba kama mkurugenzi msaidie, kwa mfano vitendea kazi. Ametuambia ana kamera nzuri tu ya kisasa, lakini tunaomba msaidie apate laptop.
Tasnia ya habari tunaikubali kwamba ni kama uti wa mgongo kwa sasa. Zamani ilikuwa kama watu walikuwa kama hawaoni umuhimu. Kwa sasa bila habari hakuna namna.
Naitwa Omari Mtamike, ni afisa habari wa wilaya ya Mkalama, wilaya ambayo ina takriban miaka 4 hadi 5 tangu kuanzishwa kwake, na ni afisa habari wa kwanza kabisa hapa. Actually hapa kazi kubwa ni kutangaza kazi nzuri zinazofanywa na serikali kupitia wilaya ya Mkalama, na nimekuwa nikifikisha taarifa hizo kwa wananchi kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia ya mtandao ya kijamii yani Facebook, Instagram pamoja na blogspot yetu. Lakini pia nimekuwa nikitumia tovuti yetu ya wilaya ambayo ni www.mkalamadc.go.tz. Lakini pia nimekuwa nikitumia mbao za matangazo zilizoko hapo ofisini na katika ofisi za kata na vijiji. Lakini pia nimekuwa nikitumia njia mbalimbali za kuandika taarifa na kuwasilisha kwenye vikao vya ODC, yani vikao vya kata, serikali za halmashauri za kata, na zinawasilishwa huko na wananchi kuweza kujua kitu gani kinafanywa na wilaya yao. Changamoto ninayokutana nayo kubwa hasa ni moja, usafiri kwa kufika katika maeneo mbalimbali.
Wilaya yetu ni wilaya changa na magari mengi ambayo inayo sasa hivi iliyarithi kutoka kwenye wilaya mama ambayo ni wilaya ya Iramba. Kwa hiyo unakuta gari zilizopo ni chache na idara zote zinapaswa kutumia magari hizo. Lakini pia changamoto ya pili ni waandishi wa vyombo vya habari hapa wilayani kwetu. Kwa wilaya ya Mkalama tuna mwandishi wa habari mmoja tu ambaye anatokea hapa hapa wilaya ya Mkalama na ni mwandishi wa habari wa redio. Lakini magazeti, TV pamoja na njia nyingine na vyombo vingine vya habari ni vigumu sana kwa waandishi au kuwapata hapa, kwa hiyo inalazimika kuwaagiza kutoka wilaya nyingine au kutoka mkoa wa Singida makao makuu pale kwa ajili ya wao kufika kuja kufanya coverage huku. Lakini changamoto ya pili ni ushirikiano hafifu, unaweza kusema, kutoka kwa baadhi ya wakuu wa idara.
Ziara imekuwa ni nzuri sana, yenye mafanikio makubwa. Angalau tumeweza kuona hawa wasemaji wa taasisi mbalimbali za serikali na especially hizi halmashauri, ni kazi gani anayofanya na changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo, lakini pia tumeweza kushirikiana nao kuweza kuwapa ushauri mbalimbali, kwa sababu ni vitu vingi sana vinafanyika kwenye hizi halmashauri ambazo tumetembelea. Kuna ujenzi wa daraja, kuna maujenzi ya mahospitali, kuna miradi mingi sana ambayo inaonyesha jinsi serikali ya awamu ya tano ilivyofanya kazi vizuri, lakini kwa sababu moja au nyingine zinakuwa hazitangazwi. Kwa hiyo tumeweza kuwasiliana nao, kila afisa habari aweze kuwa na mkakati wa mawasiliano, aweze afanye kazi yake kimkakati ili kuhakikisha kwamba haya mafanikio yanayopatikana sasa yanafikia wananchi wote kwa ujumla na kwa njia ya urahisi zaidi. Lakini pia tumeweza kutafuta njia mbalimbali za kuweza kupambana na changamoto zao, kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ndio njia rahisi zaidi ya kuhabarisha watu. Kwa hiyo tumewahamasisha hawa waanze kutumia mitandao ya kijamii, waanze kuwa na Facebook, wawe na YouTube, wawe na Twitter, wawe na website ambazo ziko kama jokofu na zisiwe kama gofu.